Haya yanaitwa maombi ya jifungue mwenyewe. Ni Mungu amenifunulia baada ya kuona watu wa Mungu wengi wanapambana wanapokutana na changamoto. Na kwa kuwa ni kawaida sana kwamba changamoto ama mapito yanakuja ukiwa haujajiandaa, na hivyo inawafanya watu wa Mungu wengi kwanza kuhangaika waende wapi kupata msaada. Namaanisha kwamba kuna wakati utakuwa umelala usiku na familia yako, ndipo utakuta homa za ajabu zinaibuka usiku huo. Haujui kuomba, haujui ufanye nini, unaanza kuwaza namna ya kwenda kwa mchungaji au nabii akakusaidia. Sasa ndio maana Mungu amenipa ufunuo huu nikusaidie wewe ambaye unasema haujui kuomba ama haujui ufanye nini wakati unazipitia changamoto. Sasa ufunuo huu utakusaidia. Yanaitwa maombi ya jifungue mwenyewe. Ukisoma kitabu cha Wagalatia sura ya 3 mstari wa 1, Biblia inasema, enyi Wagalatia, ni nani aliyewaloga? Sasa kumbe adui anaanza kushughulika na akili ya mtu. Sasa kama ni akili inaanza kuloga, na ikiwa akili imelogwa, utajuaje kwamba hiki unachopitia ni kikoje? Au kuna wakati akili zikilogwa utaona ni sahihi tu. Sasa ndio maana nimekuletea ufunuo huu. Mara zote anza kujifungua, iwe unajua ama hujui kwamba umefungwa au hujafungwa, hiki unachopitia ni adui au ni cha kawaida. Kabla ya hujajua, anza kujifungua mwenyewe. Hauwezi ukatambua ipi mbivu ipi mbichi kama ufahamu wako umefungwa. Ndio maana kitabu kile cha Marko sura ya 8 mstari ule wa 18, mna macho hamuoni, mna masikio hamsikii, wala hamkumbuki. Ambapo nimefurahishwa sana pale anaposema wala hamkumbuki. Sasa napata shida, kuna uhusiano gani kati ya macho au masikio na kukumbuka? Kwa nini hamkumbuki? Ni kwa sababu hamuoni. Kuona kunatufanya tukumbuke, na nasema hamkumbuki kwa kuwa hamkusikia. Sasa yote haya yanatokana na kufungwa ufahamu. Sasa kwa kujua kwamba uko uchawi unaloga macho yasione sawasawa, unaona blue kumbe ni nyekundu, unaona hiki ndio kumbe sio, kumbe unaona mwilini lakini rohoni ni kitu kingine. Wewe unasikia sauti unajua ni Mungu kumbe ni shetani. Unasikia sauti unafanya kitu unajua ni Mungu kumbe ni akili zako, ni masikio yako yamesikia. Sasa ili uweze kuwa salama ni lazima muda wote unajicheki, unajifungua kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua macho yangu yaone sawa sawa, nafungua masikio yangu yasikie sawa sawa, ufahamu wangu, akili zangu nazifungua kwa jina la Yesu Kristo. Nafungua mikono yangu ikashike vitu, nafungua ufahamu wangu ukaone sawa sawa, ukakumbuke sawa sawa. Mungu amekusudia uende mbali zaidi kiuchumi, uende mbali zaidi kiroho. Ulikuwa mwana maombi mzuri umeacha, ulikuwa unahudhuria ibada umeacha, bidii ya kwanza imeisha, kuna mahali fulani umelogwa. Sasa jifungue mwenyewe, usisubiri uende kwa nabii au kwa mchungaji. Anza kujifungua. Popote nilipofungwa, iwe ni uchawi, ni majini, najifungua kwa jina la Yesu Kristo. Chochote kilichofunga wateja hawaji kwenye biashara yangu, nakifungua kwa jina la Yesu Kristo. Ninafungua. Unaanza kujifungua, unaanza kujifungua. Barikiwa sana. Shalom, shalom.